Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Tupo hapa stendi ya Umalila, na kama unavyoona kuna watu wengi sana ambao wapo hapa, kila mtu na shughuli yake. Kama unavyoona hapa mbele, ukiona kwenye picha yako unamuona kiongozi mmoja hivi ambaye natumaini unavyomuona utakuwa unamtambua. Lakini anyway, kama utakuwa mfahamu atajitambulisha mwenyewe. Kiongozi, shikamoo.
Marahaba, ujambo kijana?
Sijambo. Pole na majukumu.
Haya, asante, tunamshukuru Mungu tupo.
Naona umekuja kurefresh mind hapa.
Kabisa. Unajua tena baada ya shughuli ngumu, kwa hiyo ni lazima tufike hapa tubadilishane mawazo. Tuibrush akili kidogo, basi mambo yaendelee.
Sasa kwa majina watu wanataka kukutambua, na waukumbushe kidogo kwa ufupi kwamba wewe ulishaikuwa nani.
Yeah, kwa majina mimi naitwa Kisman Hebroni Mwangomale alimaarufu KK. Mimi ni diwani mstaafu wa kata ya Nsalala toka 2015 mpaka 2020.
Ndugu mpenzi mtazamaji, natumaini sasa utakuwa umemsikia, ameweza kujitambulisha. Huyu ndo diwani wa kata ya Nsalala toka 2015 hadi 2020, si ndio kiongozi?
Ndio.
Huyu ndo diwani wa kata ya Nsalala mstaafu wa kupitia chama gani kiongozi? Maana nise nikasema mimi
Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mbali nadhani unaona kuna barabara ipo nyuma. Hiyo barabara yeye alihusika, japo hii kata sio yake, lakini kwa kumbukumbu yangu, hata kama naweza nikaulizwa, naweza nikasema kipindi cha kampeni aliweza kutuonyesha gazeti ambalo yeye alitoa ushauri na kuhakikisha hii barabara inakamilika. Kwa huyu alichangia, ambapo sasa alikuwa anashirikiana sasa na diwani wa kipindi kile ambaye alikuwa anaitwa Elia Mkono, natumaini ndo huyo kwa kumbukumbu yangu.
Ndio. Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ndo diwani wa kata ya Nsalala mstaafu. Kwa hiyo nikamuona hapa nikaona tupige stori mbili tatu, maana huyu ni mheshimiwa yuko na wananchi hapa, yuko na wananchi, anacheza draft, anapiga stori, tunajua tena. Labda sasa kiongozi, tumekuwa na changamoto nyingi kuhusu hii barabara baada ya toka umeondoka wewe. Barabara imekuwa na mashimo sana. Lakini sijui kama nitakuwa nimekosea sasa kuja kwako kuzungumza na wewe kitu kama hichi.
Hapana, hujakosea. Itategemeana ni kitu gani ambacho unataka kukijua. Kama unataka kujifunza ya kipindi ambacho nilikuwa mamlakani nitakwambia, lakini kama utaniuliza yanayoendelea kwa sasa siwezi kujua kwa sababu wapo ambao wanawakilisha.
Sawa. Lakini pia hata wewe ndio ni kiongozi, lakini na wewe pia ni kama mwananchi tu ambaye sasa kwa nafasi fulani kwamba hata wewe pia unaitumia barabara kama sasa kama raia. Lakini vipi labda wewe unaionaje?
Hali ya barabara kwa sasa ni mbaya. Mimi ndicho ninachoweza kukwambia. Hali ya barabara kwa sasa ni mbaya. Labda tu pengine jambo la msingi tu ni kuambia wahusika, hii barabara ni kubwa, inazalisha uchumi mkubwa sana katika halmashauri ya Mbeya, inategemewa na mji wa Mbalizi sasa hivi unafikiwa na wageni wengi, tuko karibu na uwanja wa ndege. Kwa hiyo kama wapo wahusika, mimi nafikiri tu nitoe wito sasa kwamba wafike mahali watujengee hii barabara ili basi angalau ifanane na mji wetu wa Mbalizi na uzalishaji uliokuwepo katika mji wa Mbalizi.
Natumaini mtazamaji unaweza kumsikia, lakini mkutano wa juzi pia natumaini mbunge Oran Njeza aliweza kuzungumzia hizi barabara juu ya urekebishaji. Kwa hiyo siku ya leo mimi nilikuwa nakusanya kusanya maoni, lakini ndio hivyo nimebahatisha kuonana na kiongozi diwani mstaafu, naye ameweza kuongea kwake, kuchangia kama raia, hajachangia kama kiongozi, amechangia kama raia. Kwa hiyo sasa, ndugu mpenzi mtazamaji, usiache kutufuatilia sasa katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana kwa jina la Mbali TV, Instagram Mbali TV, pamoja na YouTube channel yetu tunapatikana kwa jina la Mbali TV. Hakika mengi zaidi tutaongea kwa muda mwingine pia. Asante kwa kuweza kutufuatilia. Asante.